Naam, bwana, tunaona hapa shabiki wa Simba akiwa anaondoka. Bwana ndugu yangu, umechanganya rangi, viatu vya njano chini, rangi nyekundu juu.
Fresh mwanangu. Fresh. Isha isha isha.
Tuzungumze kidogo.
Isha isha mwanangu.
Si unasema Simba nani, Yanga ikishinda Tanzania imeshinda. Ama wewe upendi nani uzalendo?
Ah, uzalendo hakuna hapa.
Kwa leo umeumia Yanga kushinda.
Nimeumia sana tu.
Umeumia sana.
Sana tu.
Wewe unataka afungwe goli ngapi?
Afungwe hata tatu fresh.
Sasa leo sura yako unaenda kuiweka wapi?
Ah, ndo mchezo dakika 90 utafanyaje? Kwani si bado? Au imeisha?
Gusa achia twende kwao, umeiona?
Hakuna cha gusa achia bwana.
Sasa mpira gani ambao umechezwa hapa siku ya leo?
Hamna mpira wowote.
Hamna mpira wowote.
Hamna mpira wowote hapo.
Umeumia kiasi gani Yanga kushinda?
Nimeumia sana tu Yanga kushinda. Nilitaka afungwe tu.
Na endapo kama leo Yanga angefungwa ni kitu gani ambacho angekifanya kwa ajili ya kufurahia furaha yako?
Ah, mimi ningefurahi vizuri sana.
Unakaa wapi?
Mimi nakaa Kigamboni.
Unakaa Kigamboni? Tuzungumzie viatu sasa. Kwa nini umeamua kuvaa viatu vya njano?
Hivi si viatu?
Rangi ya njano inaashiria nini?
Kwani hivi viatu vinacheza?
Rangi ya njano inaashiria nini?
Hiki kiatu cha njano Sasa hii sio Yanga sasa.
Ambayo ni timu gani?
Hiki kiatu.
Hiyo ni timu gani? Hicho ni kiatu.
Hiki kiatu.
Kwa hiyo unaweza toka kuvaa t-shirt ya njano.
Ah, ya njano sivai.
Sasa kwa nini unaweza kuvaa kiatu cha njano afu huwezi kuvaa t-shirt?
Hiki ni kiatu. Hiki ni kiatu kaka hiki. Hiki kiatu. Hii sio Yanga.
Hii sio Yanga. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga chini ya coach Ramovic.
Anapo hongera tu kwa kuongezeka uwanjani, kuwapa support wachezaji wao, wamepata ushindi. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Nawapongeza. Kwa upande wako vipi? Kibarua chako na kwenda kutoboa?
Ah, kesho. Mbona pasuka kwao pale?
Hamna goli ngapi?
Mbili. Ah, kufa mbili.
Kwa jicho la kimpira mchezaji gani wa Yanga ambaye leo amekuvutia sana uwanjani?
Ah, mchezaji mimi namkubali Pacome peke yake. Pacome Zouzoua ndo mchezaji pekee alobakia Yanga.
Ulikuwa unamuona namna ambavyo anawakusanya pale.
Hamna mchezaji mwingine. Huyo Pacome ndo naye muogopa mimi. Hamna mchezaji mwingine pale. Wote washaisha, wote, hakuna mchezaji mwingine pale. Ndio.
Kwa hiyo unamuogopa Pacome? Kwa hiyo unamuogopa Pacome?
Ah, yule jamaa anajua, ana akili.
Ana akili.
Ana akili nyingi sana. Yaani hakuna mpira uliopoteza pale uwanjani. Hata huu, hata mmoja. Si umeelewa? Kule jamaa anajua. Anajua.
Ikitokea pale kuna nafasi ya kwenda Pacome Simba utafurahi sana.
Ah, kwa pale naweza nikazungumza anapata namba. Kwa kujituma kwake anaweza akapata namba.
Kwa hata
Kwani si hata wao walizungumza, oh hakuna mchezaji atakao namba Yanga.
bwana mwananchi ndio tuzungumze.
Lakini hamna lolote pale. Si umeona wanachukua wachezaji wetu na wanacheza. Si umeona? Ndio hivyo mpira ndio hivyo. Huwezi ukamkataa mchezaji. Sijui umeelewa, mpira ni biashara. Kwa hiyo sehemu yoyote mchezaji anaweza kaenda.
Bwana, umemsikia ndugu yako?
Nimemsikia.
Anasema leo ameumia sana nyie kushinda.
Bado yeye. Kesho si yuko uwanjani?
Sasa kesho mimi ananizuia yule.
Tutamuona.
Hapa kapasuka ngapi? Kule kwa nataka nifunge. Hamna kitu kama hicho.
Angalia na mpira wenyewe aliocheza.
Yule anashika nafasi ngapi?
Wapi?
S faction anashika nafasi ngapi?
Nikuulize shabiki wa Simba. Ulizaneni nyie hapo.
Yaani anashika nafasi ya mwisho, lakini mpira aliochezewa Simba sio wa kitoto.
Achangie mimi ni mshabiki wa Mazembe. Na mimi mwenyewe Mkongomani.
Ah, umetoka Kongo. Naona umejileta mwenyewe.
Tusiende mbali kabisa, shortcut Yanga anajua mpira.
Yanga?
Yanga anajua. Yanga anajua.
Gusa achia twende kwao, umeikubali.
Ila sema kwa hapa Tanzania, sasa nashabikia timu. Lazima nashabikia Yanga. Wallahi Yanga anajua kabisa.
Yanga anajua.
Kwa sasa hiki kitu kinafanya hapa. Anajua Pacome, kama Pacome. Ule jamaa anajua jamani. Ule jamaa anajua.
Sehemu gani ya uwanja ambayo maana pale kuna mabeki, kuna viungo, washambuliaji, sehemu gani ambayo unaona leo Yanga waliikamata kweli kweli?
Ah, kabisa. Kiswahili kinipiga chenga. Kiswahili pale kinipiga chenga. Bengi wanaenda kii kabisa. Yanga anajua.
Kwa hiyo unaweza Kifaransa, English ama
Faransa mnapiga fresh.
Faransa unapiga fresh. Basi sawa ndugu yangu. Kitu gani ambacho nafasi yenu sasa nyie Mazembe katika michuano hii ya kimataifa mnaiona wapi? Mnaona kuna nafasi ya kuendelea?
Hapo tayari nimeshafeli.
Shafeli.
Nimeshafeli. Yanga endeleshe tu safari kabisa. Congratulations na mo. Kwa hiyo tu wenzangu wa Kongomani, Mazembe. Yanga aende tuishabikie tu sana. Shabiki kule tena na timu za mkishabiki tu support tena. Tu support kabisa. Jinsi unakuta na Ulaya kule wana support Espanya, wa Espanya ina support Real Barcelona, ndio tushabiki na Wakongomani support na support nini Yanga. Nashukuru.
Shukrani sana.